Mheshimiwa, tunaendelea. Mheshimiwa Salma Mohamed Mwassa, mbunge wa viti maalum, sasa ulize swali lake.
Swali linasema kumekuwa na mrundikano mkubwa wa wagonjwa kwenye hospitali za Mwananyamala, Temeke na Amana. Je, ni lini serikali itajenga hospitali za wilaya mpya ya Kigamboni katika mkoa wa Dar es Salaam? Swali hilo limeelekezwa Wizara ya TAMISEMI na naibu waziri Selemani Jafo anajibu swali hilo.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya waziri wa nchi ofisi ya TAMISEMI naomba kujibu swali la Mheshimiwa Salma Mohamed Mwassa, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ili kuanza ujenzi wa hospitali ya wilaya ya Kigamboni, halmashauri ya manispaa ya Kigamboni imetenga eneo lenye ukubwa wa ekari 10 katika kata ya Somangira kwa ajili ya ujenzi wa hospitali kubwa ya wilaya ya Kigamboni. Ujenzi wa hospitali hiyo unatarajiwa kufanywa na halmashauri ya manispaa ya Kigamboni kwa kushirikiana na wananchi na wadau mbalimbali ikiwemo serikali ya Morocco. Kwa sasa serikali inaendelea na mazungumzo ya serikali ya Morocco ili kuanza ujenzi huo. Mheshimiwa Spika, kwa sasa serikali inaendelea kuboresha zahanati na vituo vya afya vilivyopo, ambapo katika bajeti ya mwaka 2017-2018 zimetengwa shilingi milioni 557.3 kwa ajili ya ununuzi wa vifaa tiba pamoja na ujenzi wa vituo vya afya na zahanati.
Mheshimiwa Fatma Mwassa, swali la nyongeza.
Asante naibu Spika, naomba urekebishe kidogo.
Mheshimiwa Salma Mwassa, swali la nyongeza.
Asante naibu Spika. Kwanza swali langu lilikuwa ni hospitali za wilaya ya Ubungo na Kigamboni, lakini hapa naona imekuja tu ni Kigamboni peke yake. Sasa swali langu la nyongeza ni maswali mawili. Ni lini serikali itajenga hospitali ya wilaya kwenye wilaya mpya ya Ubungo? Lakini je, ni lini serikali, swali la pili, ni lini serikali tena itapandisha hadhi kituo cha afya cha Mbezi? Kama huu mchakato wa kujenga hospitali ya wilaya utachukua muda, basi ipandishe hospitali ya Mbezi iwe hospitali ya wilaya. Je, ni lini?
Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya waziri wa nchi ofisi ya TAMISEMI naomba kujibu swali la dadangu Salma Mwassa kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli na tunafahamu hizi Kigamboni pamoja na Ubungo ni wilaya mpya zimezaliwa kutoka katika wilaya ya Mama Temeke na wilaya ya Kinondoni, na tukifahamu kwamba wilaya ya Ubungo ina changamoto hiyo. Kwa hiyo jambo la msingi ni kwamba kwa sababu tumegawanyika si muda mrefu sasa, niombe baraza la madiwani la Ubungo pamoja na timu yote ya management wafanye utaratibu sasa wa kuandaa hii mipango ya ujenzi wa hospitali mpya ya Kigamboni ya Ubungo, na sisi serikali katika nafasi yetu tutachukua kila liwezekanalo kuhakikisha tunahakikisha kwamba eneo la Ubungo linakuwa na hospitali yake, kwa sababu tukijua wazi population ya wakazi wa Ubungo ni kubwa sana. Lakini hata hivyo kupandisha kituo cha hadhi cha Mbezi kwa hivi sasa kiweze kutumika, kikubwa zaidi ni muagize mkurugenzi pamoja na mganga mkuu wa wilaya ya Ubungo kwamba kama wakiona kinatosha sasa waanze kuhakikisha tunaanza harakati za kwanza kukiwezesha kituo hichi kama tulivyofanya kituo cha Vijibweni kule pale katika eneo la Kigamboni. Tukifanya hivi tutaweza kusaidia kwa kiwango kikubwa. Naomba niwasihi sasa mkurugenzi na DMO wetu aweze kufanya harakati za haraka na kufanya analysis ya kutosha nini kinaweza kufanyika pale, lengo kubwa kuweza kuongeza tija katika sekta ya afya katika jimbo ambalo au katika wilaya ambayo mheshimiwa mbunge unaipigania sana.
Mheshimiwa Tunza Malapo, swali la nyongeza.
Asante naibu Spika. Baada ya kupandishwa hadhi zahanati ya Likombe katika manispaa ya Mtwara Mikindani kuwa hospitali ya wilaya, kumekuwa na changamoto kubwa sana ya mrundikano wa wagonjwa hasa katika wodi ya wazazi. Je, ni lini serikali itapanua wodi ile ili wamama wale waweze kustirika wakati wanatimiza haki yao ya msingi kama wanawake?
Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya waziri wa nchi ofisi ya TAMISEMI naomba kujibu swali la Mheshimiwa Tunza kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ukiangalia population ya Mtwara pale na Mikindani sasa hivi imekuwa kubwa hasa kutokana na kuingiliana na mambo ya gesi. Lakini hivi sasa tunaenda katika harakati za kufanya ukarabati wa vituo vipatavyo 142.
Lakini zoezi hili maanake yaliishia hapa, serikali inajielekeza tena kupanua vituo vingine vipya ambayo ukija kuangalia population imekuwa ni kubwa. Ngoja tutachukua kama sehemu ya kipaumbele katika swala zima la hichi kituo ambacho umekizungumzia hapa, kwa sababu lengo letu kama serikali ya awamu ya tano imefanya commitment kuwahudumia wananchi. Kwa hiyo hii tutaweka ni sehemu ya kipaumbele kuwahudumia wananchi wa Mikindani waweze kupata afya bora katika maeneo yao.
Mheshimiwa Abdallah Chikota, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi. Mheshimiwa Naibu Spika, changamoto ya huduma ya afya iliyopo Kigamboni na Ubungo inafanana na ile iliyopo jimbo la Nanyamba ambako hakuna kituo cha afya hata kimoja, hakuna hospitali ya wilaya, hakuna ambulance na hakuna DMO, yani mganga mkuu wa wilaya. Sasa nataka kujua serikali ina mpango gani wa muda mfupi wa kutatua changamoto hizi.
Mheshimiwa Naibu Waziri, Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Abdallah Chikota, mbunge wa Nanyamba kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kwamba Mheshimiwa Chikota tulikuwa kote kote kule site na tulifika eneo ambalo wao wameweka kipaumbele kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunakarabati eneo lile kupata kituo cha afya. Na kutokana na ziara ile nimkulishe Mheshimiwa Chikota ni kwamba serikali imefanya commitment ya kutosha, na pale si muda mrefu kuanzia sasa tunaenda kuwekeza fedha nyingi takriban milioni 700 katika kile kituo chako ambacho umeweka kipaumbele siku zetu tulipofika pale. Kwa hiyo naomba niwaambie wananchi wa Nanyamba kwamba mbunge wao amepigana na serikali imesikia, na si muda mrefu tunaenda kufanya uwekezaji mkubwa sana wa sekta ya afya katika eneo hilo.
Mheshimiwa Deo Sanga, swali fupi.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru na mimi niulize swali fupi. Mheshimiwa Naibu Spika, Makambako hospitali yetu ilipandishwa hadhi tangu 2013 na kuwa hospitali kutoka kituo cha afya, lakini mgao wa dawa mpaka sasa tunapata kama kituo cha afya. Je, serikali itakuwa tayari sasa kupeleka mgao kama ambavyo ilipandisha kuwa hospitali, na kwa sababu wataalamu na daktari wapo na chumba cha kufanyia upasuaji kinaanza mwezi huu?
Asante sana. Mheshimiwa Naibu Waziri, Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Deo Sanga almaarufu Jah People kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa mbunge kwanza naomba nimpongeze, nilipofika pale jimboni kwake nikiwa naye ni miongoni mwa watu ambao wameinvest pesa zao binafsi kuwasaidia wananchi wake. Mheshimiwa mbunge, hongera sana katika hilo. Lakini changamoto kwamba mgao wa dawa kwamba sasa bado unapata katika swala zima kituo cha afya, lakini tukijua Makambako ni senta kubwa sana ya watu kutoka katika hizi barabara mbili, ya kutoka Ruvuma na kutoka huku Mbeya, kwamba imekuwa ni changamoto kubwa. Naomba niseme kwamba eneo lile kwa bajeti ya mwaka huu tutaenda kuangalia vizuri. Tutafanya kila liwezekanalo kukuongezea bajeti kwa sababu tunataka ile senta ya upasuaji ifanye kazi vizuri, lakini tutaangalia kama serikali tufanyeje, lengo kubwa wananchi wa Makambako waweze kupata huduma vizuri. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge, naomba niseme kwamba serikali imesikia, itaenda kulifanyia kazi jambo hili.
Mheshimiwa Savelina Mwijage, swali fupi.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa kuwa hospitali ya wilaya ya Bukoba vijijini ni hospitali ya mission, na leo hii walivyotoa ambulance imekwenda kwenye zahanati ya Kishanje. Ni lini serikali itapandisha hadhi hospitali ya mission ambayo tayari wameshakubali kuitoa serikalini? Lini itaipandisha hiyo hospitali ya wilaya?
Mheshimiwa Naibu Waziri, Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la mamangu Severina Mwijage kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwanza tumesikia ile swala la ambulance ulilizungumza nadhani mara ya pili kwamba maelekezo yalitakiwa yaende katika kituo kingine, na nimesema kwamba nitafika kule site kwenda kufanya verification, maagizo yalikuwaje na hii ambulance imeenda wapi. Lakini hata hivyo katika mchakato wa kupandisha hili swala la hiyo hospitali tutapitia katika swala zima la mikataba, kwa sababu tutahusiana na wenzetu wa Wizara ya Afya. Tutaangalia nini kilichopo na jambo lipi ambalo ni rafiki zaidi tunaweza tukalifanya kwa mustakabali wa wananchi wa Bukoba. Kwa hiyo tunachukua haya mawazo, lakini lazima tupeke field pale tuangalie uhalisia wa jambo lilivyo, tupate majibu mwafaka kusaidia wananchi wa Bukoba.